Refresh.
But of course, on the other side, tupo na Auntie Ezekiel. By the way, congratulations, Auntie Ezekiel. Tunaona on Instagram your new relationship na Alfo Alfo. Now, one thing we want to know, kitu gani ambacho Alfo Alfo shemeji yetu anacho cha tofauti na wanaume wengine ambao umekuwa nao kwenye mahusiano?
Chochote hata kimoja.
Wewe niache.
Chochote kimoja anti ambacho Alfo Alfo anacho wanaume wengine hawajai kuwa nacho, ambao ulishawahi kuwa nao kwenye mahusiano. Kimoja anti, usitufanyie hivyo.
Sijui niseme nini, lakini mtu mzuri kiujumla.
But also kitu ambacho tuko very anxious kujua ni kuhusiana na malezi ya mtoto wako Kuki, kati yako wewe na mzazi mwenzako Mose Iyobo, kwa sababu sasa hivi si hamko pamoja tena, relationship yenu imekufa. Sasa mnamleaje mtoto wenu au malezi yapo vipi?
Malezi kama malezi ya Kuki haijawahi kuchange, yako vile vile ambavyo alikuwa analelewa mwanzo na sasa hivi analelewa vile vile, haijawahi kuchange. Haijawahi kuacha kusaidia, yule ni mtoto wake. Kwa hiyo kwa chochote kile ambacho anakifanya mimi nahesabu kwamba ni malezi.
Kwa sababu kwenye birthday ya Kuki kama few weeks back hatukumwona Mose Iyobo, hakuonekana.
Haitakuwa ya kwanza kwa sababu kwenye kumbukumbu zangu hata siku ambayo Kuki anazaliwa au 40 I think, siku ya pili tu hakuwepo. So sidhani kama itakuwa ajabu akikosa kwenye miaka 4, kama aliweza kukosa siku ambayo anazaliwa, labda alizaliwa na akaondoka. What if kama na juzi labda alikuwa na kazi ndio maana ameondoka. So
Kwa hiyo guys mnaongea vizuri kabisa katika kuwasiliana.
course, why not? Tuna mtoto.
Refresh.